Kama upo Dar es Salaam nafikiri utakuwa umeshakutana na hii situation upande wa mashabiki wa Young Africans, lakini hata sio mashabiki wa Young Africans tu, bali hata mashabiki wa timu nyingine wameanza, vilio vimeanza vikisema Oktoba afiki, Oktoba afiki. Sasa nafikiri wewe ukawa unajiuliza ni nani wanayesema Oktoba afiki, ni nani ambaye Oktoba afiki? Wengine wakasema huyu hata Disemba au Christmas afiki. Hapa anazungumziwa kocha wa Young Africans Said Romain Folz ambaye wanayanga lakini wanashinda, lakini kama vile wayaelewi matokeo yake wanayopata uwanjani. Ni maneno ambayo yameendelea kutapakaa mtaani, sio tu ni mijadala mingi imekuwa ikiendelea kuanzia mashabiki wenyewe wakihojiwa baada ya mchezo. Ni baada ya mchezo wa Pamba Jiji, baadhi ya mashabiki wameweza kuhojiwa wakasema kocha bado hajaridhisha na kiwango chake ndani ya klabu ya Young Africans. Ukiachana na makocha, lakini haya maneno yalianza tu recent baada ya mchezo wake dhidi ya Simba Sports Club katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambako aliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Zuzua ambaye alioneshana. Lakini jana walikuwa na mchezo mwingine dhidi ya Pamba Jiji ambao mchezo ulionekana kwa namna fulani ulikuwa mgumu. Baada ya hapo mashabiki wameweza kuhojiwa na wakisema kuwa kocha Said wa Romain Folz kama hawamuelewi hivi kutokana na namna anavyocheza. Waenda anasema sio kocha tu bali mpaka wachambuzi Tanzania wameanza mjadala. Na nukuu maneno aliyosema leo hii mchambuzi na kocha George Mbangila akiwa Wasafi FM ambako naye ni kocha by professional, amesema bado Romain Folz kwa mpira anaocheza bado haujawaridhisha watu, anahitaji apewe muda. Akatolea mfano akisema kuwa leo hii mnamuona Aziz Andambwile ambaye amefanya vizuri katika mechi ya dabi, sio mwaka jana unaisha au msimu unaisha, usingemwambia mtu kwamba Aziz Andambwile ni mchezaji mkubwa wa design hii, lakini baada ya kuja kwa Romain Folz akampa nafasi, Aziz Andambwile ameonekana kinara na wanayanga wamefurahia. Bado anaendelea kutest vijana wake kumuingiza mmoja mmoja baada ya mwingine, ndio maana umeanza kuona maigizo mapya yakiendelea uwanjani. Despite kusema kuwa kuna maingizo mapya, watu wamefika mbali zaidi wakasema mbona makocha wengine walipokuja, wakamtolea mfano wa kocha Miloud Hamdi aliyepita recent, alifanya vizuri na wakati alifika kwa muda mfupi na alikuwa alidumu kwa Yanga muda mfupi. Ndio kauli ikiendelea kutiliwa msumali kuwa hafiki Oktoba, wengi zaidi wakisema distance time yake aliopewa ni kufika mwezi wa 12, ikimaanisha kuwa Christmas hatoiona akiwa Dar es Salaam. Imekuwa ni kasumba ya vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga inapokuja swala la makocha, hawana uvumilivu mkubwa sana. Klabu ya Young Africans ambao wao hawana uvumilivu hata kidogo. Tumeweza kushuhudia wamefanya mabadiliko takriban ya makocha watatu msimu uliopita. Wa kwanza Michael Gamondi ambaye alicheza mechi 8 tu zilimtosha kumtafutia njia. Kaja Said Ramovic naye alicheza mechi zake kadhaa, naye baada ya bingwa barani Afrika alionyeshwa njia nyeupe. Baadaye akaja Miloud Hamdi ambaye naye alimaliza msimu bila sababu, Miloud Hamdi naye akaonyeshwa njia ya kwenda. Sasa this time ni kwa Romain Folz ambaye tayari ameanza na ameanza kuingia kwenye maneno ya watu wakimdiscuss kwa namna yoyote, yani kila mtu anavyojisikia. Sasa wewe unayetufuatilia Mtitu Media, dondosha comment yako. Wako sahihi Romain Folz anahitaji muda au aondoke, hafai kuiendesha klabu ya Young Africans, anahitaji kocha mwingine mwenye uzoefu. Mimi ni Hassan Sadam na hii ni Mtitu Media, hakikisha umesubscribe, umeruhusu. Hii ni Mtitu Media, hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda, kila saa.